الله أكبر. الله أكبر.
Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Qala Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alhamdulillah, ndugu zangu, min ahimma al-awamir, kila mara tunaeleza kufaulu yetu, mafanikio yetu na iza yetu, maisha ya raha, maisha ya saada, maisha ya tumanina katika dar mbili, maisha ya dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala wadaa wa ja'alahu fi ta'atihi, Allah ameweka katika kuchukua maamrisho yake. Lianna huwa, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala muqallibal qulub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ni Allah, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa mimi. Malikal muluku, mfalme wa ufalme yote. Wa qulubul muluku biyadi, na ufalme kalbi ya waja wangu iko kwa mkono yangu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala uhawiluha kaifa asha, mimi ndo nazigeuza ninavyotaka. Allah anasema fa innal abda, wakati ile mja wangu, idha ata'ani, ananitii mimi, hawaltu qalbahu, najaza moyo yake, alghina warahma, najaza utajiri na rahma. Wa innal abda, na mja wangu, idha asani, wakati ile ananiasi mimi, hawaltu qalbahu, najaza moyo yake, anniqma walfaqra, najaza kalbi yake ya shida na ufakiri. Sababu hiyo mogo mmoja katika maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala, min ahimma lawamir, muhimu katika maamri zote za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye leo umma imeipuuza ndugu zanguni, ya amru sala, ni amri ya sala. Lianna salatu silatu baina abdi wa rabb, sala ni mawasiliano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamiu ma amara Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu wa amara biha almu'minin, miongoni myote ya maamrisho ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mtume wake na ameamrisha pia vile vile waumini. Allah subhanahu wa ta'ala kana yuhi ila nabiyahu, alikuwa anapeana wahi kwa mtume wake kupitia Jibril alayhi salam, illa amru salah, isipokuwa amru salah. Kwa Qur'an Allah ametaja yasalunaka ibadi yasalunaka anil mahidhi, watakuuliza kuhusu haidh. Yasalunaka anil ahilla, watakuuliza kuhusu miezi, watakuuliza kuhusu hii, waambie hivi. Lakini amru sala, amri ya sala, bitaadhimiha, kwa utukufu ambaye iko nayo, Allah subhanahu wa ta'ala arsala Jibril, alimtuma Jibril alayhi salam, wa asra bi'abda, na akambeba mja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Allah anasema ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alimsafirisha mja wake kutoka Masjid al-Haram akampeleka Aqsa, akamuinua ila sab'a sama inda sidratil muntaha, mpaka mwisho wa upeo wa maarifa ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala aata nabii sallallahu alaihi wasallam hadiyatu sala. Allah alimpea mtume sallallahu alaihi wasallam sala kama zawadi, hasatan alimtuma Jibril alayhi salam, enda mlete. Sote tunajua yale ambayo ni asia muhimu tunawatuma watoto, lakini jambo ambayo ni muhimu wewe mwenyewe unavaa viatu na kuiendea. Hivi ndio amri ya sala, uzito yake. Allah hakumtuma Jibril, bala alimuita mtume sallallahu alaihi wasallam kwake, akampea amri ya sala kama zawadi. Kana min umma musabiq, walikuwa umma ambazo zimetangulia. Idha ashtaka alaihimul haja, walipopatikana na haja walikuwa wanakimbilia mamitume, wale mamitume ndio wanaoombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh istasqa Musa liqaumihi, walipokujia Musa qaumi yake wakiwa wameumia kwa sababu ya kukosa mvua, Musa alayhi salam ndio anawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawariyin walikuja kwa Isa alayhi salam wakasema, ya Isa ud'u lana rabbaka, tuombee Mungu wako, ayunazil alaina maidata minas samaa, atushukishie sisi chakula kutoka samaa. Hivi ndio ilikuwa sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma utiya amru sala, alipopewa ile amri ya sala, akakuja Rasul sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa safari ya Isra wal Miraj. Qalu ashabi radiyallahu anhum, walisema masahaba radiyallahu anhum, al'an qudiyat hawaijuna, sasa haja zetu zimekamilika. Sasa mbeleni walikuwa wanaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam tuombee hii kwa Allah. Ilipokuja amri ya sala, wakawa wako na direct communication na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza, inna awwala ma yuhasabu bihi abdu yawm alqiyama min amalihi, ya kwanza ambaye atahesabiwa mja siku ya kiyama katika vitendo zake, amru salah, ni amri ya sala.
Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha salahat, ikitengenezeka hesabu yake ya sala, salaha sairu amalihi, imetengenezeka vitendo zake zote, kad aflah wa anjah, huyo amefaulu na amefanikiwa. Wa idha fasadat salatuhu, ikiharibika hesabu yake ya sala, fasadat sairu amalihi, imeharibika amali zake zote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad khaba wa khasara, huyu mtu ameangamia na amehasarika. Leo msimamo ya sala iko wapi kwetu leo? Anafananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mathalul sala, mfano ya sala katika mwili ya mwanadamu ni mfano ya kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafananiza na kichwa kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu, ni mwanadamu anaweza ishi bila masikio ataitwa bubu, anaweza ishi bila macho ataitwa kipofu, anaweza ishi bila miguu huyo ni kiwete, hizi zingine zote ataitwa kilema. Fakaifa yaishu ibn adam, vipi ataishi mwanadamu bila kichwa? Hamna uhai bila kichwa. Kadhalika la sala la dina liman la salata lahu, Mtume anasema hana dini yule ambaye hana sala, wala salata liman la tawudhu lahu, na hana sala yule ambaye hajatengeneza udhu yake. Idhan ahbabi fillah, ndugu zangu na dada zangu wapendwa, naimiza nafsi yangu na sote kwa pamoja, ihtimamu ala amri sala, kuchunga amri ya sala. Anasema katika moja ya maulama, inna mafatihu saada, miongoni mwa kifunguu ya mafanikio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapea ni amri ya sala. Ikitengenezeka ile sala, imetengenezeka hali zenu zote. Wa idha fuqida, ikikosekana hii amri ya sala kwa maisha mwanadamu, qad futiha li nafsahu, amejifungulia nafsi yake huyu mwanadamu mwenye kuacha sala, babu shaqawa wal bala, amejifungulia babu milango ya balaa na shida na misukosuko ambaye haiishi. Pamoja na hiyo ndugu zanguni, ahimma min awamirillahi tabaraka wa taala, maneno ya mwisho ambaye alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muhanga ya usiku na mchana miaka 23, kutemewa mate, kuitwa majina, kupigwa mawe katika Taif, damu inamtiririka, kuvunjika meno katika uwanja ya Uhud na kutobolewa kichwa katika uwanja ya Uhud. Maneno ya mwisho anapatiana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia kwa hii umma, pumzi ya mwisho ikiwa inamtoka Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema asalat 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 wama malakat aymanukum, chungeni sala, chungeni sala, chungeni sala, wama malakat aymanukum, na yale ambayo wanamiliki katika waja wenu. Sifa ambazo leo zinapatikana ndani yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waumini walikuwa yusari'una fil khairat, walikuwa wanakimbilia hizi khairi, walikuwa wanakimbilia sala, na katika sala zao ala salati mahafidhun, walikuwa wanazihifadhi kwa wakati yake na nidhamu yake. Amma almunafiqin, sifa ya wanafiki ambaye ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, la yatuna salata, walikuwa hawakuji sala, na wakikuja yatuna wala yatuna salata illa wahum kusala, walikuwa wanakujia ile sala ni kama uzito, mzigo ambaye wamewekewa juu ya mgongo yao. La yadhkuruna Allah, na hawamtaji Allah kwa wingi kwa sala zao, illa qalila. Fahafidhu ala amru sala, chungeni amri ya sala, chungeni amri ya sala ndugu zanguni. Sala ikikosekana mahusiano yako na Allah imekosekana. Sala ikipatikana mahusiano yako na communication yako na Allah subhanahu wa ta'ala imetengenezeka ndugu zangu.